Mkono ili tuendelee kuleta maendeleo. Hasa hata wapinzani wenyewe huko hivi kule Chadema kule, nyinyi mnaona kweli kabisa huko upinzani huko, mnaona kwamba kuna mtu wa kupambana na Mheshimiwa Sakumi kwa kazi kubwa iliyofanyika? Mnaona kuna mtu wa kupambana na Mheshimiwa Sakumi? Mnaona kuna mtu wa kupambana na Samia? Mnaona kuna mtu wa kupambana na Mpina? Wanaulizwa hivi, wewe unataka kugombea ubunge hivi, si unajua kuna Mpina? Wanasema ndio Mpina, Mpina jina litafutwa, Mpina jina litafutwa. Sasa kwa hiyo unagombea kwa sababu Mpina jina litafutwa? Ndio. Lisipofutwa itakuwaje? Yaani wewe unaweza kwenda kuchukua fomu kwa kutegemea kwamba mtu mmoja Mpina kwa sababu jina lake linafanya nini? Hivi CCM hiyo, jimbo hili la Kisesa hili nililolikuta chini ya upinzani kwa miaka zaidi ya 10, tuliofanya maendeleo yote haya, ni CCM gani ikamfute Mpina kwa makosa gani? Halafu bebole ngosha nabo gosha boko ugalinde mpaka lina lefutwe lya mwiyo no sole fomu. Mwasengela oye! Mwasengela oye! Tunataka viongozi wenye challenge ya maendeleo. Tunataka viongozi wenye challenge ya maendeleo. Tunataka kuleta mabadiliko makubwa ya maendeleo katika kata yetu. Mwasengela oye! Maendeleo oye! Nimeulizwa maswali mengi, nimeulizwa watu wa madini, swala la madini, vijana wetu kuonewa kule kwenye madini. Nitaenda kulisimamia jambo hili. Tutaangalia ni sera gani zinazowawezesha vijana wetu kuonewa. Unapigwa faini kubwa, unatozwa kodi nyingi kiasi kwamba wengi wanakuwa maskini badala ya kuwa matajiri. Tutafuatilia. Tunachotaka vijana wetu waliojiajiri katika sekta ya madini wanapata faida zinazowastahili, wanapata mapato yanayostahili, wanalipa kodi inayostahili ili waendelee kulitumikia taifa lao katika sekta hiyo waliojiajiri nayo. Na washukuru sana wananchi ambao wameuliza swala hili, na tutaendelea kulifuatilia tuhakikishe kwamba vijana wetu wanapojiajiri katika sekta ya madini wanapata faida inayostahili. Mwasengela oye! Mwasengela oye! Mwasengela oye! Hakuna malisho ya mifugo na ng'ombe zinakamatwa na zinataifishwa, na bado tuna kesi mahakamani ya wananchi ambao wameshinda kesi mahakamani, lakini ng'ombe zao hawajarejeshewa na serikali mpaka leo. Nimeliwasilisha swala hili serikali muda mrefu, nimelipigania muda mrefu, lakini naona halileti matokeo, kwa sababu mahakama ilishahukumu na imeshaagiza kwamba wananchi hawa ng'ombe wao warudishiwe, kwa sababu tumeshapeleka kwa waziri wa Katiba na Sheria, kwa sababu tumeshapeleka kwa waziri wa fedha muda mrefu sana, lakini fedha hizi wananchi waliokamatiwa mifugo yao na kutaifishwa na serikali, mpaka leo hii ng'ombe zao hawajarejeshewa na serikali. Mahakama imeshahukumu warejeshewe, lakini mpaka leo mifugo haijarejeshwa. Sasa nini cha kufanya? Wananchi wangu ambao mlishashinda kesi mahakamani na mpaka leo hii mifugo yenu haijarejeshwa na serikali, kwa sababu sasa mahakama ilishahukumu turejeshewe mifugo hiyo, hatua inayofuata ni kukaza hukumu. Tutakaza hukumu, tuende tukadai mifugo yetu, na wafugaji wengine Tanzania nzima ambao walishashinda kesi mahakamani, vielelezo vyao, taarifa zao za hukumu, Au hukumu walizopewa tutaziunganisha kwa pamoja, tukaze hukumu, tuidai serikali iwafidie wananchi hawa. Tutaenda kukamata, hata tukienda kukamata hata ile jengo la hazina lile, kwa sababu waziri wa fedha hataki kulipa hela hizi za wananchi. Tunaenda kukamata jengo kama la hazina lile, tunalikamata, tunalipiga mnada, wananchi hao wanalipwa haki zao, maana hatuwezi kuendelea kudai kila siku, tunadai tunadai. Kwa nini watu wengine wamelipwa? Kwa nini watu wengine wamelipwa? Watu kwa mfano wenye vyeti feki ambao waliachishwa kazi walilipwa na serikali. Nini kinachosababisha hao wafugaji ambao wana madai yao ya msingi kisheria kulipwa fedha? Kwa sababu waziri wa Katiba na Sheria, waziri wa Maliasili na Utalii, waziri wa Fedha, mawaziri watatu nimewataja, waziri wa Katiba na Sheria, waziri wa Maliasili na Utalii na waziri wa Fedha, watatu. Hawa mawaziri watatu hawa, kama fedha hizi za wananchi wataendelea kuzishikilia, kama fidia ya mifugo ya hawa wananchi itaendelea kushikiliwa, sasa tunaenda hatua ya kukaza hukumu ili sasa tukakamate mali yoyote ile ya serikali tuipige mnada, wananchi wapewe haki yao sambamba au pamoja na mahakama ilivyowapa tuzo ya kuwazawadia ushindi huo, kwa sababu walionewa katika hatua zote za uchukuaji wa hatua za serikali. Mwasengela oye! Tumepambana kweli. Tulikuwa na changamoto kweli kweli ya muda. Tulikuwa na changamoto kubwa ya muda, na tunajua wananchi wengine wanatoka mbali sana. Kwa hiyo tumepambana kwa muda huo, lakini niliona kwamba walau hata kwa sehemu kidogo ya yale yaliyotarajiwa nizungumze na nyinyi wananchi wa Mwasengela, nazungumza na nyinyi ili tuendelee kuzitatua hizi changamoto zilizopo. Na mimi nawaahidi, nimekuja leo, nimelala hapa Mwasengela, nimekuja na ufunguzi wa kituo cha afya cha Mwasengela, na kwamba kesho kinaanza kufanya kazi. Ambulensi yenu inakuja kesho kufanya kazi, lakini maji yameanza kuchimbwa. Kwa hiyo changamoto za maendeleo ya kata hii ya Mwasengela tunaendelea kuzitatua. Hakuna kijiji hata kimoja ambacho hakijafikiwa na umeme. Tuna kazi moja tu ya kuusambaza huo umeme uweze kufika kila mahala. Najua kuna changamoto ya mawasiliano haijaimarika sawa sawa, baadhi ya mitandao haikamati katika kata yetu. Tutapambana kuhakikisha kwamba mawasiliano yamepatikana, umeme umefika kwenye kata, umefika kwenye vijiji, umefika kwenye vitongoji, kwa maana kuna vitongoji vingi ambavyo hata vikao vya jana vya wazee walisisitiza sana kwamba umeme ufike kwenye vijiji. Na kwa sababu katika awamu hii tunatekeleza mpango wa kufikisha umeme kwenye vitongoji, tutajitahidi kuhakikisha kwamba mipango ya serikali tunaweka fedha nyingi ya kufikisha umeme huo kwenye vitongoji ili wananchi waendelee kupata umeme, mawasiliano ya simu yapatikane, na mipango mingine ya maendeleo ambayo haijafanyika sawa sawa iweze kufanyika sawa sawa. Mwasengela oye! Mwasengela oye! Yabuno gwese yani yeseba tere mangwisangalo kumbangobo lyagoduta lyagoduta Magufuli lyagoduta mwana Mpena lyagoduta Samia lyagoduta Sakumi. Kisesa oye! Kisesa oye! Maendeleo oye! Banina bangwana mulehe mdotalabage mhondo jidolelaga, mulehe mdotalabage mhondo jidolelaga. Mayoni no mwana, mayoni no mwana gasumaga utalabe obusungu bongwa kudashogela.
Mayo nino ng'wana, mayo nino ng'wana gasumaga utalabe. Ubusungu bo ng'wana budashogelaga. Ubusungu bo ng'wana, ubusungu bo ng'wana. Mayo nino ng'wana, mayo nino ng'wana gasumaga utalabe. Ubusungu bo ng'wana, ubusungu bo ng'wana, ubusungu bo ng'wana. Mayo nino ng'wana, mayo nino ng'wana gasumaga utalabe. Ubusungu bo ng'wana budashogelaga kabili. Ubusungu ng'wana. Mwasengela oye! Babyaji bane ng'wabeja, tugwesa hangi na ratiba ya migutano shiku jingi, ng'wabeja sana.